Mimi ni mjumbe wa kamati ya uchumi na fedha wa mkoa wa Mbeya. Nilikuja leo na vijana wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya Mbeya mjini kukamilisha vifaa ambavyo nyumba yao inatakiwa ikamilike. Na tumeshakamilisha vifaa mpaka sasa, tumewakabidhi vifaa vya milioni 6,491,000 kuanzia mwanzo. Maana mabati ni milioni 4,150,000, 141,550, alafu ufundi milioni 1,500,000, matofali 850,000 kujumlisha na usafiri inakuja milioni 6,491,000. Hayo ndio mchango ambao nimetoa kwenye jumuiya ya vijana Mbeya mjini.
Nimpongeze, amekuwa ni mtu ambaye anajitoa sana katika chama chake cha Mapinduzi, na amekuwa ni mtu ambaye anakumbuka fadhila ambazo Chama cha Mapinduzi kilimpa kipindi anasoma na mpaka sasa. Anaamini kwamba kupitia Chama cha Mapinduzi ndio mambo yanaenda, na kupitia Chama cha Mapinduzi ndio maana yuko hapa mpaka sasa, ni mmiliki wa shule zaidi ya 3.
Tunamshukuru ndugu Ndele Mwaselela ambaye amekabidhi mabati, lakini pia kuna vifaa vingine ambavyo tutavikabidhi, tutavichukua kesho pale kiwandani kwa maana ya misumali pamoja na zile kofia za bati ambazo zitakamilisha jumla kama milioni 4 na point. Lakini pia tunaendelea kuomba wadau mbalimbali ambao wa Chama cha Mapinduzi na nje ya Chama cha Mapinduzi, taasisi mbalimbali waendelee kusaidia ujenzi huu ukamilike kwa wakati kwa ajili ya makazi ya katibu wa wilaya, lakini pia kwa ajili ya ujenzi wa mradi wa Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi kusudi tuweze kujitegemea kiuchumi. Lakini pamoja na hayo, niendelee kutoa ombi langu kwa vijana kuendelea kushiriki kwa kata zote, tuendelee kuanzisha miradi mbalimbali. Uchaguzi umeisha, sasa ni wakati wa kufanya kazi, kuimarisha uchumi wa chama, ili tuwe na chama ambacho ina jumuiya ambazo zinajitegemea kiuchumi. Kwenye wakati wa uchaguzi au kwenye shughuli mbalimbali za chama na jumuiya, tutakuwa tunatengeneza bakuli kwa ajili ya kuendelea kuomba kufanikisha shughuli mbalimbali za chama na jumuiya. Kwa ni vyema kata zote 36 za ndani ya Mbeya mjini tuanze kubuni miradi mbalimbali kwa ajili ya jumuiya zetu, tuanze kubuni miradi mbalimbali kwa ajili ya vikundi mbalimbali vya vijana kwenye kata zetu, sisi tuondokane na vijana tegemezi kwenye taifa letu.
Kazi yetu ni kuhakikisha tunafanya kazi za chama na kuhakikisha chama kinafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo niwaombe wana CCM wote popote ambapo walipo waendelee kusimama na kauli ya mwenyekiti wetu wa taifa kufanya kazi kwa uadilifu na kuwa waadilifu na kuwa waaminifu. Mimi ni mmoja wa watu ambao nimesomesha na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kazi yangu mimi ni kufanya kazi za Chama cha Mapinduzi bila mipaka. Na kazi yetu kubwa kama vijana ni kuhakikisha vijana wanatimiza ndoto zao hasa kwenye ngazi za siasa. Kwa fursa kwamba kuanzia mwakani au kuanzia mwaka huu wilaya ya Mbeya mjini au vijana wa kata hawa ambao wamekuja waongeze idadi ya wanachama, na kata ambayo itafanya vizuri kwenye idadi tutaipa ofa ya milioni 1 kwa kila baada ya miezi mitatu. Kwa tutafanya, lengo letu ni kwamba chama kiwe hai na kiwe na watu wengi ambao ni wapenzi wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu chama ni watu. Sasa sio mara ya kwanza mimi kusaidia chama. Mimi ni mjumbe, kazi yangu ni kuhakikisha chama kinakuwa imara kwenye uchumi na hasa vijana ambao wao ndio wanakipigania chama. Mambo ambayo nimewaambia ni mambo ambayo yapo kwenye ilani kwamba sisi